Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa. Bado tuko naye jamani hapa Zuchu. Mimi sichoki kuwaletea vitu mbalimbali ambavyo Zuchu hapa kaweza kuviposti na analalamika tu kuhusiana na lipsi zake jamani. Lipsi zake jamani, mpaka anafika hatua anahisi kwamba labda kuna mtu jamani kamuonea kinyongo au kuna mtu kamfanyia husida, yani kamchawia, kamrogea, unaona bwana, ili lipsi zake ziharibike. Na anasema anahangaika na maproduct lakini mwisho wa siku hapati matokeo positive. Inawezekana kuna mtu jamani ameweka kimkono chake cha kichawi pale. Kwa hiyo Zuchu anasema kama yupo huyo mtu jamani, amsamehe na yaishe ili aweze kurudisha lips zake katika hali yake ya kawaida. So Zuchu bwana hajakomea hapo, amekuja tena na kuposti hapa video ambapo akaja akasema kwamba kitu ambacho Zuchu kilikuwa kinamsumbua mara ya kwanza na anahisi kwamba labda ndio inaweza kuwa pia sababu ya yeye lips zake kutopona haraka au kuwa na hivyo vidonda ni kwa sababu anadai kwamba alikuwa
If you have this, then you have dark lips from allergic contact dermatitis.
anazichuna chuna sana. Unaona bwana, yani vikiota kama viji ngozi ngozi fulani anavitoa, anavikwabua kwabua. Kwa hiyo anavyovikwabua manake vinabaki vidonda. Kwa hiyo Zuchu hapa anasema hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa anavifanya sana. Kwa hiyo sasa hivi anadai kwamba amejiwekea nadhiri kwamba hatafanya tena hicho kitu, hata vikwabua tena, hata uchuna tena, hata chuna tena lipsi zake. Unaona bwana, mwisho wa siku zibakize tena vidonda. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake tuwe tu ngozi ngozi, hata kuwa anatutoa ili kwa sababu akitutoa tunabakiza vidonda. So hapa ameweza kuposti video alafu anakuja na kusema kwamba ya Rabbi, akaweka emoji ya kulia, anasema I promise sitozichuna tena. Anasema nitazibembeleza this time, kwamba nitazibembeleza mno this time, I know I'm too stubborn. But anasema mniombee tu, sitofanya hivyo tena. Kwa hiyo maana yake Zuchu anasema kwamba this time hatozichuna tena, atazibembeleza sana. Anajijua yeye ni msumbufu, anazichuna chuna na nini, lakini mwisho wa siku anadai amejuta kwa sababu lipsi zinakuwa nyeusi, alafu yeye kizingatia anatakiwa awe mrembo, msanii bwana na nini na vitu kama hivyo, inakuwa ni shida.
If you have this, then you have dark lips from allergic contact dermatitis.
So amekuja hapa na kuposti tena video alafu akasema kwamba share treatments for dark lips. So kuna video fulani hivi hapo ameiposti, so sijataka kuchukua yote kwa sababu ni video ya mtu akielezea kuhusiana na lips kuwa nyeusi na vitu kama hivyo. So unaweza ukaziona, nitakuwekea video utaziona pia lips ambavyo zilivyo za Zuchu ndo kama hivyo. Unaona bwana. Lakini pia akaja akasema kama nilivyoambia, subira ndo sina. Anasema kwamba vyanzo ninavyo. Unaona bwana. So akaposti matubu mbalimbali ambayo ako nayo ambayo ataweza kumsaidia kupona, lakini anasema subira ndo hana. Ana testi hii anaacha, ana testi hii anaacha, kabla haijampa matokeo yale positive, yeye ameshakimbia tena kwenye tube nyingine. Kwa hiyo unakuta haponi kwa sababu ya kukosa subira, au sio? Yeah, unapotumia dozi manake unahakikisha kwamba dozi mpaka inaisha ndo inaingia tena nyingine, kwa sababu kuna dozi ambazo zinachelewa kujibu mpaka utakapoitumia kwa muda fulani, muda mrefu kidogo, ndo inakuja inaleta matokeo chanya. So yeah, hebu jamani, nadhani tuangalie jamani hapo videos ambazo Zuchu kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat.
If you have this, then you have dark lips from allergic contact dermatitis.